Uhali gani mwanafamilia wa channel ya kupendwa ya Michezo Online TV? Basi niendelee kukukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kwani utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa zote zinazohusu michezo. Sasa mwanafamilia, tukiangazia kunako tetesi za usajili kwa vilabu mbalimbali hasa hapa Tanzania bara. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa tetesi au kwa taarifa tulizozipata kutoka vyanzo vya kuaminika na pia kuonekana kwa picha ya mchezaji ambaye anafahamika kwa jina la Wilson Nangu kuwa ameshawasili Dar kwa ajili ya kujiunga na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa ni kwamba Wilson Nangu awasili Dar es Salaam kwa ajili ya kujiunga na klabu Wekundu wa Msimbazi. Mlinzi huyo wakati wa kimataifa wa Tanzania amesafiri kutoka Arusha kuja Dar es Salaam kupitia uwanja wa ndege wa Kia kwa ajili ya kuja kukamilisha uhamisho wake kwenda kunako klabu Wekundu wa Msimbazi. William Nangu ni miongoni mwa wachezaji wawili ambao wamesajiliwa kutoka JKT Tanzania kwenda Simba Sports Club. Na pia ifahamike kwamba baada ya tetesi hizo kuvuma kwa kipindi kirefu, lakini kutoka vyanzo kuaminika na kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba Wilson Nangu tayari ameshatia nanga kunako ardhi ya jiji la Dar es Salaam. Sasa ni kwamba kama tunaofahamu Wekundu wa Msimbazi siku za hivi karibuni kabla hawajaanza msimu mpya ligi kuu Tanzania bara, wana tukio lao maalum ambao wameliandaa, yani nazungumzia hapa tukio la Simba Day au siku ya Simba Day. Kwa hiyo kama klabu imefanya maandalizi ya kutosha ili mashabiki waje kuwaona wachezaji wao ambao wamesajiliwa msimu huu wa ligi kuu Tanzania bara. Na pia ifahamike kwamba kwenye tamasha hilo ambalo linatarajiwa kufanywa kwenye siku za hivi karibuni, ifahamike kwamba klabu ya Wekundu wa Msimbazi itakuwa na mechi ya kirafiki hasa kwenye tukio hilo muhimu. Sasa kama klabu ya Wekundu wa Msimbazi tayari ilishatoa taarifa kwamba kwenye tamasha hilo kutakuwa na mechi dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi versus Gor Mahia. Na sasa katika mechi hii huenda ikatoa taswira rasmi hasa kuelekea kuanza msimu mpya wa ligi kuu Tanzania bara na maandalizi yote kwa jumla ambayo yalifanyika. Kwa hiyo kwenye tukio hilo basi unaweza kujua kwamba kikosi kipo katika level gani kulingana na mechi ambayo itachezwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mwanafamilia, nikwambia kwamba usisahau.